Asubuhi ya leo tumekuja kanisani, na tumekuja kanisani kwa sababu ni siku iliyotengwa tufike hapa, na hii siku ya kwamba tumekuja kukusanyika kwa pamoja kwa jengo hili ambapo nyumba yetu tunaiita House of Worship IFC. Na tumekuja hapa kwa sababu si eti tumekosa kwengine pa kwenda, lakini tumependa kufika hapa, na pia kuna kusudi ambalo Mungu alilotuweka kila mmoja kuwa hapa katika hii nyumba ya House of Worship. Nyumba ni nyingi, lakini sisi ambayo tuko hapa ni wenye ambao tuliwekwa tuwe hapa kwa hii nyumba ya House of Worship, iko maeneo ya Sofia. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hii nyumba, wakati tunapokuja kwa pamoja, ni kwamba Kristo vile vile tunavyokuwa na siku zetu kwa wiki, kwa shughuli unazozifanya, ya kwamba siku ya leo pia mahali unapofanya shughuli, pia katika hii nyumba ya House of Worship kuna shughuli pia za kufanya katika hii nyumba. Maanake hii nyumba kwa miaka yote imekuwa hapa, bila watu basi hakuna jambo litafanyika katika nyumba hii. Ni watu, ni sisi wana tuliochaguliwa na Kristo kuwa hapa House of Worship. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo geukia mwenzako umwambie wewe ni mtu wa maana kuwa House of Worship. Vile unavyojiona ni wewe unavyojiona, ni wewe unavyojijua, lakini sisi vile tunavyokuona ni tofauti na vile wewe unavyojiona. Mimi ninavyokuona wewe naona wewe ni mtu wa maana, lakini wewe unavyojijua wewe unaweza kuwa umepitia jambo au umeambiwa mambo, unajiona wewe si mtu wa maana, lakini wewe ni mtu wa maana. Kwa sababu vile unavyojijua si vyema pia ujipate ukijieleza vile ulivyo sana sana, maanake unaweza kuwa unatupatia picha tofauti na vile sisi tunavyokujua. Kwetu tunakujua ni mtu wa maana. Kwa hivyo kaa kama mtu wa maana. Usianze kujieleza sana kwamba wewe unavyojiona si mtu wa maana, maanake unatufe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nasema hivi? Kila mtu aliyeumbwa katika ulimwengu, kila mmoja amepewa karama. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja ambaye yuko hapa, si mtoto, si mtu mzima, ako na karama yake aliyopewa na Kristo, na karama huwa hazifanani. So asubuhi ya leo tunataka kwenda kuongea kuhusiana na karama, talanta ambazo tulizopewa na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na langu ni kama tunaweza wekewa Mathayo 25:14 to 30. Nataka tusome katika Biblia kuhusiana na karama. Kuna watu wa Mungu ambao waliopewa, lakini 25:14 to 30 nasema Mathayo 25:14 30. Maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake. Akampa mmoja talanta 5, na mmoja talanta 2, na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake, akasafiri. Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine 5. Vile vile na yule mwenye 2, yeye naye akachuma nyingine 2 faida. Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akafukua chini, Akaificha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale, akafanya hesabu naye. Akaja yule aliyepokea talanta 5, akaleta talanta nyingine 5, akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vyema, mtumwa mwema mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 2 akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama talanta nyingine 2 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vyema, mtumwa mwema na mwaminifu, alikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja yule aliyepokea talanta 1 akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuma usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaficha talanta yako katika ardhi. Tazama, unayo iliyo yako. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoao riba, nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yake. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliye nazo talanta 10. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu, hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Na mtumwa yule asiyefaa mtupeni mbali katika giza la nje, ndiko kutakuweko kilio na kusaga meno. Bwana Yesu asifiwe. Twende Luka 19:11-27. Luka 19:11-27. 19:11 to 27. Inasema, waliposikia hayo aliongeza kusema mfano, kwa sababu alikuwa karibu na Yerusalemu, na wao walidhani ya kuwa ufalme wa Mungu utaonekana mara. Basi akasema, mtu mmoja kabaila alisafiri kwenda nchi ya mbali ili ajipatie ufalme na kurudi. Akaita watu 10 katika watumwa wake, akawapa mafungu 10 ya fedha, akawaambia, fanyeni biashara hata nitakapokuja. Lakini watu wa mji wake walimchukia, wakatuma majumbe kumfuata na kusema, "Hatumtaki huyu atutawale." Ikawa aliporudi ameupata ufalme wake, aliamuru awaitwe wale watumwa aliowapa fedha, ili ajue faida aliyopata kila mtu kwa biashara yake. Akaja wa kwanza akasema, Bwana, fungu lako limeleta faida ya mafungu 10 zaidi. Akamwambia, vyema, mtumwa mwema, kwa vile ulivyokuwa mwaminifu katika neno lililo dogo, uwe na mamlaka juu ya miji 10. Akaja wa pili akasema, Bwana, fungu lako limeleta mafungu 5 faida. Akamwambia huyu naye, wewe uwe juu ya miji 5. Akaja mwingine akasema, Bwana, hili ndilo fungu lako ambalo niliweka akiba katika leso. Kwa maana nilikuogopa, kwa kuwa u mtu mgumu, waondoa usichoweka, wavuna usichopanda.
Akamwambia, nitakuhukumu kwa kinywa chako, mtumwa mwovu wewe. Ulinijua kuwa mimi ni mtu mgumu, niondoaye nisichoweka na kuvuna nisichopanda. Basi mbona hukuiweka fedha yangu kwa watoao riba, ili nijapo nipate pamoja na faida yake? Akawaambia waliosimama karibu, mnyang'anyeni huyu mfungu, mkampe yule mwenye mafungu 10. Wakamwambia, Bwana, nayo mafungu 10. Na nawaambia, kila aliye na kitu atapewa, bali yule asiye na kitu atanyang'anywa hata alicho nacho. Tena wale adui zangu wasiotaka niwatawale waleteni hapa mwachinje mbele yangu. Bwana Yesu asifiwe. So asubuhi ya leo tunaenda kuongea kuhusu talanta. Mathayo na Luka inaeleza kuhusiana na hawa jamaa watatu. Bwana Yesu asifiwe. Talanta ni kitu cha thamani sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu ambacho ukipewa kinaweza kuwa hakijafanana na cha mwenzako. Kweli? Na kila mmoja katika ulimwengu ambaye aliumbwa na Kristo, ambapo hakuna asiyeumbwa na Kristo, alipewa talanta yake kwa kadiri yake, kwa uwezo wake. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio posa nikasema tumekuja hapa kanisani, tuko wengi, na kila mmoja aliyekuja hapa amekuja ako na talanta yake. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa nyingine huko na kule na kule, pia kuna wale wanaoshiriki kule, wapo kule na matalanta zao. Sawa? Na talanta unaweza kuipima kwa kipimo cha thamani ya fedha ama dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba ni kitu cha thamani, tuseme dhahabu ni kitu cha thamani. Na ukipewa dhahabu moja ukiuza, kinaweza kukusitiri maisha mingi sana, kulingana na nini? Kulingana na value ambayo dhahabu iko nayo. Dhahabu si ende utakalouza likulipe. Dhahabu ni kitu ambacho kinaweza kukaa ama kinaweza kukulipa pesa mingi zinazokaa miaka mingi, ama kinaweza kukustiri miaka mingi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ile talanta uko nayo inastahili uichukue kama dhahabu ama gold. Uibebe kama dhahabu kwa maisha yako. Kila unapokuwa mahali ulipo, kile unachofanya the best, ichukue kama dhahabu kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba katika ufalme huu wa Kristo, hiyo talanta inahitajika hapa imtumikie Kristo. Sawa? Vile vile unavyoitumia kule katika ulimwengu ambapo kule watu wanafaidi, inastahili pia Kristo katika ufalme wake pia ilete faida katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Vile vile unavyojituma leo talanta yako kule nje, inatakikana hapa katika hii House of Worship ujitume hivyo hivyo katika ufalme wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tulipewa vyote, ya kwamba ndio kuna wakati nilikuwa nikiombea watoto nikisema akili zao zifaidi ulimwengu mzima, zifaidi Kenya yetu, zifaidi kaunti yetu, na zifaidi nyumba zetu, na zifaidi katika ufalme wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu shetani katika talanta anaweza koroga mtu, mtu awe na talanta lakini ikose kufaidi serikali, ikose kufaidi kaunti, ikose kufaidi nyumbani kwao, ikose kufaidi hata kwa ufalme. Na awe nayo maisha miaka yake yote mpaka siku atakapomwona Kristo akiwa amezikwa na talanta yake, hajafaidi mtu yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo inastahili Kule uendapo, ndo nikasema wewe ni mtu wa maana sana. Vile wewe unavyojijua si vile Kristo anavyokujua. Wewe unavyojijua kulingana, sometimes situation vile zimekusukuma kwa ukuta, mambo yenye umeelezwa, mambo yenye umeambiwa. Hapana, wewe ni mtu wa maana sana, kwa sababu uko na kitu cha thamani sana ulichobeba. Bwana Yesu asifiwe. Pili, chunga kutozika au kupoteza uwezo fursa ama fursa ulizopewa na Mungu kupitia kwa talanta. Bwana Yesu asifiwe. Katika hii talanta ambayo umepewa, chunga sana. Bwana Yesu asifiwe. Chunga sana usipoteze. Amen. Kwa sababu wakati Mungu amekupea hiyo talanta, sawa, ni wewe ndo unayeijua. Mimi siwezi nikaikujulia talanta yako yenye uko nayo, sawa. Wewe ndo unajijua vile ulivyo, wewe ndo unajitambua ni kitu gani unachofanya. Kama una talanta ya mfano, talanta ya kufundisha, unaweza fundisha vizuri, fundisha. Bwana Yesu asifiwe. Kama una talanta ya kupea watu kicheko, patia na watu kicheko. Ni talanta hiyo. Kama pia una talanta ya upishi, ukiingia jikoni ukipika, watu huwa wanakula vizuri, wanasema chakula kitamu. Pika chakula watu wa. Si uende pale jikoni, ukishagongwa mbili tatu, basi unasahau kwamba kile ulichonacho wale wako nacho ndio posa wanakupiga vita, ni kwa sababu hiyo talanta hawana. Kama umepewa kuomba, unaweza omba kuliko wengine, omba. Bwana Yesu asifiwe. So uchunge sana kama Mkristo kutozika. Manake saa zingine unaweza kuwa na kitu lakini ukose kujiamini, usikize vile watu wanavyosema na ukubaliane na wao, na kile uko nacho unakizika. Useme ai, si wao wanasema mimi siwezi, wacha nikae siwezi, kitu naizika. Na unapoizika unajua kuna wakati wa kutoa hesabu. Bwana Yesu asifiwe. Unapocompromise na watu kuna wakati wa kutoa hesabu na utakuwa peke yako. Peke yako. Mungu anatarajia matokeo kutokana na kile alichompa kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatarajia matokeo wa Kristo. Hivi hatuko hapa tu hivi. Tuko hapa kufanya kile ambacho tunastahili kukifanya kwa Kristo. Kila mmoja ambaye ako na talanta yake, tukimix pamoja katika ufalme wa House of Worship, katika hii nyumba House of Worship, ni mambo mengi mahali tumefika, tutafanya zaidi ya kuliko mahali tumefika. Bwana Yesu asifiwe. Tuko wengi sana hapa na tukileta ile yote hapa kwa pamoja na kila mtu ajiamini na aseme kwamba kile nachoweza, nachofanya the best nikiapply vile inavyotakikana, I believe lazima kutakuwa na change mara mbili ya vile tulivyo sasa kwa hii kanisa. Lakini shetani amejua kwamba lazima adili na mindset yetu ya kwamba mimi si mtu wa maana. Hii kitu naweza fanya, hii siwezi. So makosa inafanyika, unaanza kufanya kulingana na vile mwingine anavyofanya. Sasa ukikopi mwingine anavyofanya utaharibu, manake wewe unastahili hukupewa kufanya kama yeye, wewe ulipewa kufanya kama wewe. Ndio ile wanasema cheza kama wewe. Sasa wakati kokote mahali utakuwepo, kwa nyumba yako, kwa kijiji, kwa kazini, kile kitu Mungu alichokipea wewe unakijua, simamia. Inaweza kuwa umekuwa ukiomba Mungu, Mungu, hadi lini utakaponiona? Hadi lini utakaponipiga tochi? Pengine kwa hiyo talanta ukicheza nao vizuri ndio utakutana na mwenye unataka kukutana naye huko.
Amen.
Pengine huyu Destiny Connector umekuwa ukimwomba kuanzia last year mpaka leo haujawahi muona. Umekuwa ukiangalia mwingine vile anavyofanya mambo, una admire vile anavyofanya mambo, unataka kufanya kama yeye. Una lose focus ya kwamba pia ukifanya kama yeye, mwenye ambao unastahili kumwomba ukutane naye yuko kule mahali wewe unastahili kufanya kama wewe. Sasa unapata saa zingine Kristo unamlaumu, lakini sio kulaumiwa. Ni tumeshindwa kucheza kama sisi. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo kama kanisa, ukiwa unaenda, ukiwa kwa nyumba yako, nataka nikwambie hivi, una dhahabu kubwa uliobeba kwa maisha yako, lakini mwenye uko naye ama mwenye unakaa naye ama mwenye unakutana naye ama mkubwa wako kazini ama sijui nani rafiki kule, anaweza kuzima kile uko nacho pasipo wewe kujua. Inastahili ujiamini. Bwana Yesu asifiwe. Shetani hutumia mwanadamu akijua kwamba wewe ukiketi kwa mkutano utaongoza mkutano vizuri na hakuna mwingine, atatumia mwenzako mwingine rafiki akufanye kuona kwamba hakuna kitu umefanya, kwa sababu anajua kile unachokifanya utakutana na muujiza wako huko mbele. Sasa anataka kukudiscourage ya kwamba usifanye kile unasuppose ufanye the best, ili upate kupata kile unachotaka katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa inastahili pia wewe uwe manoki, ya kwamba ukiambiwa wewe uwezi, mwambie ninaweza. Mwanzo ukiambiwa uwezi, ndio uwe chizi kabisa, ufanye mwanzo times 2. Bwana Yesu asifiwe. Si uambiwe uwezi alafu unakubaliana nayo, alafu sasa unakuwa kwamba na huruma ukingoja Kristo. Wacha nikwambie, ikiwa umepatwa dhahabu na mwenye dhahabu amekupatia, usianze kumlaumu kwa nini hayuko pamoja na wewe. Ukipewa dhahabu ni wewe ujue vile utakavyocheza kama wewe ikusaidie. Usimngoje tena yeye akuja akueleze ya kufanya nini. Unajua la kufanya. Lako ni dhahabu. Fanya vile unavyofaa kulingana na situations mahali upo. Talanta yako ukienda nyumbani kwa nyumba yenu unaweza itumia kulingana na mazingira ya nini yako. Ukienda kwa kijiji unaweza itumia na mazingira ya kijiji. Vile ulivyoitumia nyumbani utaipata unaitumia tofauti kwa kijiji kulingana na environment vile inavyosema. Usiwahi kukubaliana na mwanadamu ya kwamba wewe si mtu wa maana. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwanadamu si mtu mwema. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu ni kiumbe dhaifu, including wewe mwenyewe ambaye pia umebeba ile dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. The moment umejua mimi, wewe na Mungu wako amekwambia kitu fulani naweza kufanya the best. Ukisikiza yule hasa mwenye mwanzo inakuwa mwenye anakueleza sana hufanyi, yeye ameshindwa na lake. Mwanzo amechanganyikiwa hata lake hajui kwake ni pande gani. Ndo ako busy kuharibu cha wengine. Na pia uko ukijua kuna wengine walisha sign contract na shetani ya kwamba pia talanta yao ni kuvunja watu moyo. Sasa wewe usikubaliane hiyo talanta ya wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ukikaa nao wanaweza kuvunja moyo. Neno moja tu. Ujione huna maana, ustahili, hata utembee kana kwamba wewe si kitu. Lakini the moment unajua wewe umebeba dhahabu, dhahabu uko nayo wewe. Bwana, tembea kama mtoto wa mfalme. Ongea kama mtoto wa mfalme. Unaweza kuwa huna fedha lakini una dhahabu. Hii dhahabu ukitumia utapata ile fedha. Bwana Yesu asifiwe. Cheza kama wewe na hiyo dhahabu ikupe fedha. Bwana Yesu asifiwe. Himizo letu asubuhi ya leo ni kutumia kila kiungo, kipaji tulicho nacho kumtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome Wakorintho 1:6-20. Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza 1 Samahani. Inasema, maana mulinunuliwa kwa thamani, sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana, kama ulinunuliwa kwa thamani, wewe ni mtu wa thamani. Unanipata? Yaani House of Worship nasema hivi asubuhi ya leo. Usiwe kama yule bwana ambaye umepatiwa talanta, unaanza kudoubt mwenye amekupatia talanta. Unaanza kuona maswali. Unaanza kuona, unajua umepatiwa huduma fulani, unaanza kusema siwezi. Unaanza kusema kwa nini pastor hapo ameona wengine? Kwani hivi Mungu katika kazi yote mimi ndio peke yake umeniona? Kwani hivi naweza fanya? Hivi watu wanaweza nisikiza? Ah ah. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni mama. Umepewa kazi, fanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati umepewa kazi, tunangoja tupate matokeo. Hakuna mtu ambaye hataki matokeo katika ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuja hapa siku ya leo kumtukuza Mungu tupate matokeo. Hatujakuja bure bwana. Hatumtumikii Mungu kwamba fua. Tumemtukuza pia tupate matokeo. Hakuna mtu ambaye hapendi matokeo. Kristo naye alikuumba hapa apate matokeo kwako. Hajakuumba uje ukae tu fua katika ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Uliumbwa uje ulete matokeo katika ulimwengu. Inaweza kuwa hata huko kijiji unaona umeketi ukilaumu laumu. Inaweza kuwa wewe uliumbwa hiyo talanta yako ndio suppose ufanye ili kijiji kipone. Ama hiyo nyumba ipone, ama ili kanisa lipone. Lakini uko hapa ni kulaumu, kuona dada fulani, ndugu fulani, siwezi, pastor, huduma, oh, sijui nini. Bwana Yesu asifiwe. Iko siku my friend utaketishwa uulizwe umeleta nini kwa ground. Mnalipata kanisa? So, tukiwa tunakuja hapa hatukuja kufanya mzaha. Tunakuja kufanya kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Usiseme kwamba huna cha kufanya hapa. Ah ah. Iko kile ambacho unakiona kwamba kinakusukuma, iko ndo chako. Haiwezi fanana. Mimi husema mimi si mchungaji, sasa ndo aliitwa. Kwa sababu najua nafasi yangu iko wapi. Namwambiaga mimi nikianza kujiita apostle nitakusumbua. Kwa nini? Hadi apostle sijui kazi yake ni nini. Najua jina lakini sijui kazi yake ni nini. Pili, hiyo apostle sijaisikia nimeitwa. Lakini kwa sababu kuna vyeo, kuna bishop, apostle, ameitwa reverend, kuna pastor, sasa mimi najiita apostle. Kila mtu anajua kazi yake. Mimi mwambia wewe fanya kazi yako na mimi nifanye kazi yako. Kwa nini? Siku itakapofika nikiketishwa nianze kutoa hesabu, niwe natoa hesabu ya haki. Bwana Yesu asifiwe. Nicheze kama mimi kwa nafasi yangu. Sikatai kuitwa mchungaji ama kuwa mchungaji. Naomba ieleweke kanisa la Bwana. Nielewe vizuri. Naweza ongea jambo na watu walishike tofauti. Nataka nielezee kwa ufasaha kwa sababu nimeliongea. Sikatai kuitwa kuwa mchungaji. Lakini Bwana, ukiwa mchungaji, Bwana huo umeitwa. Usio umejiita. Bwana Yesu asifiwe. Na tena ikiwa kuna kitu ambacho sasa, kwa mfano Reverend Pastor Masi amekuwa hapa kama mchungaji ambaye nimempata hapa. Mimi nilikuwa backbencher. Sasa nakuja leo ni kibali tu kwa sababu nimeoa tu ndiposa nimepata kiti. Bwana Yesu asifiwe. Si kwa sababu eti nimequalify. Sijui kama mnanielewa. Hata ni ile tu heshima ama ile tu lazima uketi na yeye. Ndio kosa nimepata kile kiti pale. Ndio kosa ikafika tukapewa assistant pastor, Pastor Deborah. Kwa nini? Walianza kanisa pamoja, mimi sikuwepo. Bwana nisikize. Mimi nimekuja tu kuja kuvizia. Bwana Yesu asifiwe.
Ajenda yangu moja ambapo najua ndo talanta yangu nimepewa na Kristo. Sasa nianze kujiita mchungaji hapa, bwana, mimi nitawafukuza hapa. Mnanielewa kanisa? Ile roho pastor ako nao, ule moyo ako nao, mimi sina. Moyo wa upendo, moyo wa nini? Bwana, mimi kama naweza ni kwake. Umenielewa kanisa? Ile neema aliyopewa yeye sina. Ile sauti aliyosikia yeye mimi sijaisikia. Sio kama unanipata kanisa. Ndiposa nikija hapa huwa na nyamaza. Kwa nini? Tuko chini ya mafuta. So niko pale kwa kile kiti lazima ni behave, kwa sababu ni kibali tu nimepewa niketi pale, na niketi pale lazima nitulie tuli kama maji ya mtungi, nisikize neno, nifanye nilivyoambiwa nihubiri leo, nimekuja nimetii, nitii, nihubiri. Nilikuwa stubborn mwaka jana, naambiwa nihubiri na lakini nikafikishwa mahali nikasema mpaka sasa nikubali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nasema hivi? Kila mtu ana nafasi yake ya kucheza. Nikianza kufocus na apostle, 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 bwana nitaangusha familia. Hatuwezi kuwa sote tunaenda kwa huduma na kuna hizi zawadi tatu ziko hapa zinatakikana kupewa mwelekeo. Lazima tugawane. Nenda, mimi baki. Na baki kwa nyumba, sio ati sijapenda kwenda. Niko pale na ujasiri na nanguruma vizuri sana kwa sababu najua hii ndo kazi yangu niliyopewa na Kristo. Na hakuna atakayekuja kunitoa hapo. Ukiona nimenyamaza pale, usije kwa nyumba nimenyamaza hivi. So usione pale nimekaa maji ya mtungi kuja kwa nyumba upate kunitrigger. Ukinitrigger kwa nyumba utajua mimi ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Nimejua nafasi yangu, talanta yangu ni nijue iko sawa na watoto wako sawa. Asipokuwa sawa atakayeulizwa nani? Vele huyu mndu wake uko hao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikisema mimi si mchungaji, simesemi nakataa uchungaji. Kristo ndo ananielewa. Pili, nikianza kuleta uchungaji hapa nitakoroga. Nitashindwa. Pastor wetu ni Pastor Masi ama ni Pastor Jeff? Lazima kuwe na order kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kule unasema unashiriki wapi? Kwa Pastor Masi. Ukisema Pastor Jeff, uwezo kule nje hawanijui pastor. Ukisema pastor, kuna wakati mitatu I think alienda mahali kidogo akasema Pastor Jeff. Akasema nani huyo? Maanake maboys huku nje nimelelewa Voi hawajui kama hivi nilikuja kwa pastor. Sasa wewe nikiwa nimekutuma ama unaenda mahali kama unaenda kuuliza mimi, usiniulize, ukiuliza Pastor Jeff tunaweza kuambia hatumjui. Wewe sema tu mwali, mwalimu. Why? Mimi nacheza kwa nafasi yangu. Kanisa mnanielewa? Cheza kwa nafasi yako. Usiwahi tishwa na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kile ambacho Mungu amekupatia ni dhahabu ambayo itakufaidi maisha yako yote na watoto wako wote. Bwana Yesu asifiwe. Simama, achana kuona challenges zipo na hazitaisha. Hata ukifanywa kile utakachofanywa leo, usifikiri ni mwisho, lingine linakuja. So wewe jambo lako la kufanya ni jiamini. Fanya kile unakosuppose ukifanya tena kwa ufasaha, lakini pia kwa hekima, kwa hekima na pia kufollow protocol. Bwana Yesu asifiwe. So katika ufalme wa Kristo tunasema hapa kwa sababu tuko House of Worship, tunaenda mbali. Lakini kwenda kwetu tunapoenda inatarajia ni mimi na wewe. Ukizinyamazia talanta yako pale, kuna mahali tutakuwa tunavutwa nyuma. Sawa? Ukiketia thawabu yako pale, kuna mahali tunavutwa nyuma. Tutakuwa na ugumu wa kuenda, maanake kuna wengine wetu hawajajitambua. Pengine kupiga hatua moja inahitaji mtu mmoja ile talanta ako nayo atimize mapenzi ya Mungu, tufanye tupige hatua. Bwana Yesu asifiwe. So kanisa la Mungu, ninaomba hivi, nisipoteze wakati, ya kwamba asubuhi ya leo cheza kama wewe, cheza kama na yoyote asikuje kushusha. Simama.
Wacha kujihurumia. Mazee, usifikiri kujihurumia watu watakuhurumia. Bwana Yesu asifiwe. Nisikize vizuri nikimalizia. Kujihurumia hakumaanishi utasaidika. No. Bwana Yesu asifiwe. Yesu hakujihurumia, si alijua enda msalabani, lakini si alifight akakubaliana yote ili atimize kusudi. Usijihurumie wewe, simama. Kwani wataka uende mbinguni utoe hesabu gani kama utagongwa gongwa? Wataka tuseme tutoe ushuhuda wako vipi kama utagongwa gongwa? Ukiwa unataka maisha ende nywaa, tutakuwa tunakuongelea vipi kwa uzuri? Yaani ukiwa unaeleza watu wanataka wajue umetoka wapi, umeenda wapi, una historia gani wewe? So lazima ugongwe gongwe huku upitishwe mabonde, milima, ili ukiwa unaeleza mtu jambo moja tu, huyo mtu anapona. So tuache kuhurumika, kujihurumia, kutoa sababu. Fanya kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Utaenda utapokonywa, ukisipofanya utapokonywa ipigane ule wa 10, ambapo hakupewa yule wa kwanza aliyepewa 5, hakupewa yule wa pili. Kwa nini yule wa kwanza ndo alipewa ambapo alikuwa na nyingi? Ni kwa sababu inaonyesha yule ambaye alikuwa na nyingi akaleta times 2, alikuwa na bidii sana, akawa ameaminiwa sana. Ndio posa hii moja ikapewa yeye, maana yake ilijulikana yeye hawezi akafeli. So usingoje ukapokonywa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kama kuna yote pengine ulipokuwa umeenda mahali ukaselect Bwana akakupokonya, wacha tuombe asubuhi ya leo Bwana aturudishie.
Amen.
Aturudishie talanta tufanye kazi. Kama kuna mahali ulifinywa finywa ukasema leka ukae na huduma hii. Wacha leo useme Mungu nipatie kazi nikutendee.
Amen.
Wanatuambia kule kazi ya kufanya kazi kama kanisa, kazi ya Mungu inalipa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na pia tuko hapa kuangalia maisha yetu ya kesho. Si ya hapa. Hapa tunapita. Ni kama vile tumekuja leo asubuhi, tukimaliza worship experience kila mtu anaenda nyumbani. Hatuwezi lala hapa. So hivyo hivyo katika ulimwengu tuko hapa, itafika siku kila mtu anaenda nyumbani. So fanya kile utakachofanya ukienda mbinguni, ukitoa hesabu lako iwe kwamba umeleta vitu kwa meza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So tusimame tuombe Mungu kwamba ikiwa Bwana